Huu mchakato wa uchaguzi umekiuka nini? Sheria. Umekiuka sheria. Leo hii Yanga hata endorsement hatukutoa. Kwenye uchaguzi sisi hatujashiriki. Nije kwenye kumpongeza, si ningekuwa mnafiki. Si ningekuwa mnafiki. Ningekuwa mwanaume dhaifu. Sio mnasemaga mwanaume rijali? Yanga sio hivyo. Yanga sio? Yanga ikishasimamia msimamo imesimamia. Na kukubali na kukubali. Sikukubali sikukubali. Kwa sisi tulishasema hatuko tayari kuwa naye.
Kwa hiyo hamko tayari kuwa naye, lakini mko tayari kuongozwa.
Kuna wakati hata ukipinga. Umenielewa? Ndio maana siku zote wanasema kuna mtawala anatokea. Wanaomkubali wasiomkubali, lakini anakuwa ni nani? Mtawala.
Tusimamie hapa,
Sio tumeelewana?
tusimamie hapa. Kwa hiyo Young Africans mmekubali kuongozwa.
Kama waliopewa mchakato wakausimamie mpaka mwisho, wao wameona ndo anafaa, wacha tutawale. Ndio wakati wake. Maana kila jambo lina wakati wake.
Yaani sisi shida yetu ni kutaka kujua
Tungetoa ongera, tungetoa endorsement, tungetoa mwakilishi kwenda kupiga kola. Hatujakubali. Hatujakubali.
amekuwa rais ndo anawaongoza.
Ndio maana tunasema tunasubiri wenye mamlaka makubwa na mpira. Kama wao watafika mwisho watasema no doubt huyu anatakiwa aende miaka 4. Mimi ni nani? Wanasema hata usiyempenda kafanyaje? Usiyempenda
Bwana Uchebe, shukrani sana bwana.
boa na kusaga kwa wakati mmoja. Beki namba 3 huku. Yaani ukiona timu inapoteza mvuto na ubora, ushawishi haina, hadi captain anaondoka. Ukiona kiongozi anaachia madaraka, ujue wewe wakati wako yani kashachoshwa. Umenielewa? Sasa anakuja huyu namba 3. Waambieni kama mna maforward ambao hawaoni, waanzeni kutafutia miwani mapema.
Kama Mafuadi
Hawaoni, anzeni kuwatafutia miwani mapema. Huyu Zimbwe Junior akikaa pale hacheki na yeyote. Tena amekuja Yanga, andeke aonyeshe kwamba yeye ni captain na ni kiongozi bora kwenye mpira. Captain wake anakuwa mwingine yuko nje, yeye anakuwa yuko wapi? Ndani. Wanasaidiana na Dickson Job. Yanga tunakosaje ubingwa? Nakuuliza, Yanga tunakosaje ubingwa? Kaja na siri zote za kambi. Tuambie hivi. Kaja na siri zote za kambi. Miaka 11 aliyokuwepo pale, kaondoka na matirio yote, kaja nayo. Kaja na matirio yote. Hadi laptop waliokuwa wanatumia admin wao amekuja nayo. Umenielewa?
Zimbwe.
Zimbwe Junior, Shabalala, hadi laptop waliokuwa wanatumia admin wao amekuja nayo huku.
Kaja na nini?
Sasa msimu ujao sijui atamtamka Zimbwe Junior anaharibu ligi au atasema GSM, sijui Engineer Hersi, sielewi. Kwa sababu vitu vyote vya kuposti tunavyo huku. Vipo huku. Zimbwe Junior JR namba 15. Hey, kazi ipo, mimi nawaambieni msimu ujao.
Watu mmepigwa nini? Mmepigwa barua huko. Mmepigwa barua bwana, watu wamewapeleka FIFA kama kawaida.
Watu wanashindwa kuelewa. Sawa? Hakuna binadamu aliyekamilika. Hakuna binadamu asiyokuwa na mapungufu. Umenielewa? Ila aliteleza bahati mbaya katika kuongea.
Nani aiteleza?
Umenielewa?
Mtaje.
Kiongozi wetu aliteleza bahati mbaya katika kuongea.
Mtaje.
Umenielewa? Ila haimfanyi kwamba ahukumiwe kiasi hicho. Hakuna kitu chochote. Mimi nataka nikuaminishe leo hapa na nakuthibitishia. Umenielewa? Hakuna jambo lolote litakalotokea la madhara mbele yetu. Wana Yanga tutasimama Imara na tutaendelea kuwa imara. Hatutatikisika hata siku hii. Huo ndio ubingwa watakaobeba wao kwa kutafuta propaganda za namna hiyo. Ila Yanga hatutikisiki na wala hatufuati maneno yao. Sisi tunasonga mbele na klabu yetu. Na tena tunasema Engineer Hersi, wewe ndio father wa mpira. Chapa kazi, waonyeshe kwenye dakika 90. Wao wajibu huko atafute propaganda nje ya uwanja. Ila sisi ndani ya dakika 90 kazi wanayo.
Tawaonyesha.
Kazi wanayo. Sasa hivi wanachotaka kututoa kwenye reli. Umenielewa? Wanataka kututoa kwenye reli na sisi hatutoki kwenye reli. Waambie kabisa sisi hatutoki kwenye reli, hatutoki.
Uchebe, juzi mmecheza mechi ya kirafiki kule Rwanda na Rayon Sports. Kulikuwa kuna stori nyingi sana ambazo zinaendelea. Yule mchezaji ambaye mlisema mmewapokonya wapinzani ni kama vile hakuonyesha makali, na baadhi ya waandishi wakaandika kwamba anahitaji muda. Je, ni kweli Moussa Balla Conte anahitaji muda kama jinsi ambavyo mlizungumza?
Si kweli. Yule ni mchezaji mzuri. Sema tu kuna wakati wachezaji lazima tukubali. Kuna siku mbaya kazini. Umenielewa? The same kama we mwandishi, unaweza ukatoka nyumbani ukajua kamera yako iko vizuri, betri iko poa, unakuja kwenye interview betri imezima. Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Ila kila mtu anajua moto wa Moussa Balla Conte yuko vizuri, kwa sababu japo tuseme kwenye mikimbio mimi ndio sikumuona.
Wewe ulimwonaje?
Kwenye mikimbio ile kupanda na ile machachari ya kupanda na mpira sikuiona, ila
Kama alivyokuwa anafanya
Aucho yeye alikuwa anaziba mianya, lazima tukubaliane. Alikuwa anaziba mianya, mpinzani hapati muda wa kupitisha nini mipira, ila sio mtu wa kupanda na mpira juu. Ila kwa Moussa Balla Conte yeye anaweza kupanda na mpira, kucheza tackling na kuziba mianya. Umenielewa? Kwa hiyo ni siku tu ambayo iliamka mbaya kwake katika game ile ya juzi.
Dumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao mlikuwa mnasema akishika mpira mazoezini na wachezaji wenzake wanashangaa. Kwenye mechi ya kirafiki hatukuona yale ambayo mlikuwa mnayazungumza mara ya kwanza kama sehemu ya promotion kwa wachezaji wenu. Kwa namna ambavyo umemtizama Mohamed Dumbia, unahisi kweli ndio mrithi sahihi wa Stephane Aziz?
Yule tena ndo nataka nikwambie, Dumbia ni mchezaji hatari, ni balaa. Ile mashine ya achana nayo. Umenielewa? Na tushukuru kwanza ile game ya juzi. Tuseme kocha Romain Folz aliwaambia kabisa wachezaji, tupo kwenye sherehe za watu. Umenielewa? Tuko kwenye sherehe, tumealikwa. Tusiharibu sherehe yote ikaonekana mbaya. Chezeni kiwango cha kawaida. Ila inatakiwa tuwaonyeshe namna gani Yanga ni timu. Umenielewa? Pale hata 20% Yanga tukufikisha. Ule mpira unauona tulioucheza 20% hatukufikisha. Umenielewa? Romain Folz akawaambia kabisa, chezeni kwa taratibu. Tunaita slow motion. Slow, tuwasubiri watu waje kwenye ngao ya jamii. Alikuwa anaijua ratiba mapema kwamba tunaanza nao. Wewe nafikiri tungefungua turubo zote tarehe 11 angesema hatuji.
Kuna wakati video zilikuwa zinaonyesha Ally Kamwe naye anaelekeza, yani
Tarehe 11.
Wangesema hatuji.
peke yake ya kutosha Uchebe. Watu walikuwa wanamuonyesha Ally Kamwe akiwa naye anatoa maelekezo kocha atoshi. Wanasema wao, lakini si kaza kuwasilisha.
Ile watu walishindwa kutafsiri picha ile video. Yaani lugha kwa vitendo. Umenielewa? Yaani unajua mawasiliano watu walishindwa kuyaelewa. Anamaanisha nini? Ally Kamwe alimwambia Romain Folz kwamba waondoe watu baadhi ambao ni mashine hizo, watu wasizione mapema, watashindwa kuja kwenye ngao ya jamii. Umenielewa? Watu walishindwa kutafsiri ile picha. Kwa yani tunasema lugha kwa nini? Kwa vitendo. Kama bubu yani. Ndio maana alimwambia hizo mashine hizo zitoe kwanza, waingize tu wachezaji wa kawaida, waone Yanga ya kawaida, wajichanganye kuja mapema. Ndio maana na wao umeona anasema tuko tayari kucheza na Yanga, wajichanganye ngao ya jamii.
Kwa namna ulivyomtizama kocha Romain Folz, kocha wenu, anasema kwamba habadiliki, kusikia kama vile ilikuwa ni mechi ya
Kwanza nikwambie yule kocha, kama watu wanamchukulia poa, tuambie pole. Wakati wa mateso ndo huu. Waulize watu waliopigana vita vya pili vya dunia, watawaambia. Umenielewa? Moja ya ukisoma historia, umenielewa? Moja ya watu ambao walipigana ile vita vya pili vya dunia, kuna babu yake yupo kwenye ile historia. Sasa huyu ana element zile. Umenielewa? Ndio maana hacheki kabisa na mtu yeyote. Umenielewa? Ndio maana ile siku aliwaambia mimi ni katili ila sitaonyesha ukatili wangu 100%. Umenielewa? Sasa Romain Folz mimi nataka niwaambie watakaopata mateso waliopo hapa, tutakaoshiriki michuano pamoja hapa Tanzania, kuanzia CRDB, NBC, Ngao ya Jamii, lakini watakaoshiriki klabu bingwa ndio watasimulia kwamba huyu Romain Folz, huyu Roman huyu hastahili kuwepo kwenye mpira.
Kwa namna ambavyo umemtizama pia Celestine Ecua, umeona kuna tofauti yoyote kati ya nafasi ya wing iliyotoka na hii ambayo ni mpya?
Mimi I say kwa yule jamaa yule, ile mashine ile, yule jamaa nilichokuja nikaangalia, nikakaa, nikafikiria, nikasema huyu jamaa angekuwa na mguu kama wa Khalid Aucho, angekuwa na mguu kama wa Aldi, sielewi ingekuwaje. Magolikipa sidhani kama angekuwa na daka. Mipira yake sidhani kama angekuwa. Yule jamaa kwanza alicheza ana mikimbio fulani hivi. Uliona kuna tukio moja liloenda kudondoshwa. Nani aliona ile movement alivyochukua ule mpira? Nani aliona? Kama mtu ambaye ulifuatilia klipu za Ronaldinho, kama ulifuatilia klipu za nani? Ronaldinho, unamuona Celestine Ecua Ronaldinho mtupu. Unamuona Celestine Ecua Ronaldinho mtupu. Kama uliwahi fuatilia klipu za Ronaldinho wakati anacheza mpira, ndio unamuona Celestine Ecua.
Lakini wanasema kwamba ni mchezaji machachari ila sio hatari, kwa maana hakuna attempt ambayo ilifanyika ya 100% kwenye
Labda ndio maana tunasema unavyoangalia game ya Yanga inatakiwa usiwe na mawazo mambo mengine. Yaani usiwe na mawazo mengi. Wewe focus tu kwenye game ndio utaelewa wachezaji wa Yanga nini wanakifanya. Kwanza alikuwa anazigonga zile moja moja, utafikiri sio nini. Hana mambo mengi. Umenielewa? Lakini akiona kijiji kipo, kuna uwezekano wa kuitisha mkutano, alikuwa anafanya. Sasa sielewi, inawezekana alikuwa huyo mtu anayezungumza kwamba hakuona ile 100% ya Celestine Ecua. Uwezekana alikuwa anawaza, umenielewa, kwamba hii Yanga tukikutana nayo itakuwaje. Sasa kama unawaza hii Yanga itatupigaje, halafu unawaza wakati huo umwangalie Celestine Ecua, huwezi ukatoka na majibu yaliyo sahihi.
kikosi cha ushindani unakiona
100%. Asilimia, yani juzi kwanza uangalie mabeki. Umenielewa? No Zimbwe nani Junior. Umenielewa? No Dickson Job. No Israel Mwenda. No, Israel Mwenda alikuwepo. Mpaka yani Israel Mwenda niliona kama amekuwa kama mara 12 sio kwa timu ya wapinzani. Umenielewa? No nani? Ibrahim Bacca. Tukitaja forward watasema nani? Mzize sasa hivi tunazungumza bilioni 5 10 kuendelea. Umenielewa? Tusimtaje sasa hivi. Tusimtaje sasa hivi. Mzize ana package yake. Bila hao tu. Wale jamaa walipiga shoot on target. Sasa ngoja nikwambie. Andy Boyeli goli alilolifanya, alilolifunga le. Umenielewa? Kwanza lidashi kama anataka kutumia mguu wa kulia. Akampoteza mpinzani, akamrudisha. Kaweka. Ile goli nikaa namwangalia, kuna clip nitaziunganisha waandishi, ndawatumieni. Wakati Simba anacheza na Power Dynamos ya Zambia, kuna mabeki walikuwepo pale zaidi ya wanne. Umenielewa zaidi? Aliwakusanya akawaambia huu mkutano hauwahusu. Alafu golini alikuwepo ya Ayubu Lakred, akamweka. Ndio alichokuwa amekifanya juzi pale. Ndio alichokifanya. Kwa hiyo Nitaichukua ile clip ya Simba, nitachukua na clip ya nani tuliocheza na Lion Sport, ndawaambia ipi ilikuwa kali zaidi.
Sawa, baada ya mchezo kutamatika, tunamaliza Uchebe. Baada ya mchezo kutamatika, watu wengi wamesema kwamba Young Africans mlicheza na timu ambayo ni dhaifu, kwa maana ilikuwa haishambulii, lakini iliwapa mwanya mkubwa sana wa kucheza, japokuwa wao walikuwa wapo nyumbani na nyinyi mlikuwa ugenini. Ni kweli mlicheza na timu dhaifu ama Young Africans nyinyi mlionyesha ubora wa hali ya juu?
Siku zote ili uweze kujua kwamba ni dhaifu au si dhaifu, lazima ushindanishe kitu bora na kisicho bora. Umenielewa? Na au tuseme tuchukue kwamba hizi zote ni glasi mbili umezitengeneza. Umenielewa? Wewe unapokuwa unaangalia hivi unaweza kusema hiki ni bora zaidi, hiki ni bora zaidi, kutegemeana na wewe unavyoweza kujaji. Kwa hiyo Yanga mnaweza, kila mtu atasema vile anavyoweza kwamba Yanga alikuwa bora, alicheza na timu mchekea kwa sababu Lion Sport alionyesha uwezo mdogo, lakini Lion Sport angekuwa ametufunga Yanga, wangezungumza Yanga ni dhaifu kuliko nani? Lion Sport. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni bora siku zote. Yanga tumejiweka kwenye standard, sisi ni bora, hatuna mtu ambaye anaweza katutoa kwenye kiwango chetu cha ubora. Ndio maana mnamuona Lion Sport kama mbovu. Wewe mbona uzungumzi huyu aliyogongwa mara 5 mfululizo?
Tupo hapa kwanza kwenye upande wako. Moja kati ya wachezaji ambao wakati wa kutambulishwa kwake nilizungumza kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameimbwa sana Mali huko ambapo ametoka Stade Malien. Kwa namna ambavyo mtizama, japo aliingia dakika za jioni, ni kweli story inaenda kubadilika kutoka kule Stade Malien kuja hapa Young Africans.
Mimi nataka niwaambie katika msimu ambao tumefanya usajili bora ni msimu huu. Huu msimu 25 26. Umenielewa? Kama najaribu kuweka sawa mambo fulani. Mnakumbuka msimu uliopita tunahama Azam Complex, tunakuja KMC. Walisema pale Yanga tumekimbia nini? Kamera zinaonyesha tunatumia nini? Sindano. Na akasema kipindi cha pili Yanga wachezaji wakienda vyumbani wanawabusi na masindano, sio? Tunazungumza swali zilikuwepo kwamba kipindi cha pili Yanga inakuwa kama imejichaji hivi. Kwa nini? Sasa tukaambia hii ni Yanga ambayo tunaona wachezaji wengi natakiwa wapishe. Sasa tumefanya usajili bora kuliko msimu yote. Tumefanya usajili bora kuliko msimu yote. Sasa msimu huu waambie wakae makini, yani wanapokuja uwanjani kuangalia game za Yanga wahakikisha wanakuwa na notebook.
Turudi kwenye swali Lassine Kouma, kwa jinsi ambavyo umemtizama, anatoa majibu sahihi ya kile ambacho alikionyesha kule, kulingana na jinsi ambavyo ulimtazama japo kwa dakika chache.
Ndio maana mimi nilitaka nikwambie hapo kwamba katika vitu ambavyo tumevipata kama ni mali kama ile pale Lassine, ujue yuko hapa mazoezini KMC, kuna timu vilabu vimeanza kuweka ofa mazoezi, vimeanza kuleta nini ofa.
Ni Lassine Kouma.
Haya, kaonyesha game juzi, dakika chache tu, dakika chache. Wewe subirieni msimu ukianza, Yanga msishangae tunaambiwa tumeuza mchezaji bilioni 10.
Uchebe,
Tukimaliza na hili na tukiweka nukta hapa kwa upande wao, Young Africans mnaonekana kama hamkutaka kumpongeza Rais Wallace Karia kwa kile ambacho amepita ndani ya uongozi wa TFF. Pengine labda hili nyinyi Young Africans, bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, mna kisasi nao ama nyinyi ndio inasemekana ya kwamba wale watu mliokuwa mkiwatuma kwa ajili ya kwenda kutafuta replacement ya mheshimiwa ndio ambayo imewafanya nyinyi mshindwe kutoa mpaka salamu za pongezi?
Kwanza nikujibu kama hivi kwamba cha kwanza lazima tukubaliane, unavyokuwa mwanaume au baba ustahili kuwa mnafiki. Simamia msimamo wako. Umenielewa? Yanga tushasimamia msimamo kutoka mwanzo. Hatuna imani na uongozi huu. Mpaka anaingia kwenye mchakato akawa na wagombea wenzie, tumesikia kelele nyingi kwamba